Mzigo unaweza kumwonyesha mganga mkuu wa hiki kijiji akiwa anaelekea katika nyumba ya mwanakijiji moja hivi. Mwamba anafika hapa na hapa Ebere na mama yake wanatoka. Mama yake na Ebere anamuuliza mganga kuna shida gani? Mganga huyo anasema miungu yao imetoa amri kama wanavyofanyaga kila Christmas. Zamu hii ni ya Ebere na dada yake kuondolewa uwezo wa kuona ili miungu yao iweze kubariki ardhi yao. Mama yake na Ebere akamwambia huyo mganga anatambua kabisa kwa huu ni utaratibu wa miaka mingi sana ambao wamekuwa wakiufanya, lakini yeye anasema hayupo tayari watoto wake wapoteze uwezo wa kuona kwani bado ni wadogo sana. Mganga huyu akamwambia mama yake na Ebere uamuzi umeshafanywa na kesho ndio Christmas, hivyo shughuli itafanyika kama kawaida. Kisha baada hapa mganga huyu akaacha viungo vyake, alafu yeye akasipa zake na kuiacha familia wakiwa na huzuni sana. Mama yake na Ebere anajua kabisa kwa kesho ni lazima jambo ambalo limesemwa litatokea na wao hawana namna yeyote ya kuzuia jambo lisitokee. Baada ya muda binti mwingine huyu mama ndio anarudi. Binti huyu anaitwa Ginika na bidada ametoka sokoni kwa ajili ya kununua vitu kwa ajili ya Christmas. Lakini bidada anamwona mama yake na mdogo wake wakiwa wanalia, na hapa anawauliza ni nini ambacho kinaendelea. Hapo wajomba wakamwelezea bidada kitu ambacho mganga mkuu amekisema. Ginika hakushtuka wala nini. Bidada akamfuata mganga kilingeni kwake huku akamchimba biti sana. Mganga akaona bwana mdogo anamletea dharau, hivyo akataka kumpiga na uchawi, ila ngoma ikadunda. Ginika akamsogelea mganga kisha akamchapa ngumi tumboni. Mganga huyu akapotea. Na hapa Ginika akaona sio kesi, kulikuwa kuna mbuzi ambaye alikuwa amefungwa pale. Bidada akamfungua na akasema huyu kesho watamla supu. Kisha baada hapa akaondoka naye. Ginika baada ya kufika nyumbani kwao, Ebere na mama yake wakashangaa sana na hata akamwambia amrudishe huyu mbuzi kilingeni, kwani hawataki matatizo yawe makubwa zaidi. Ginika akawaambia huyu mbuzi yeye hawezi kumrudisha na kuna mtu ambaye anaweza kumfanya lolote. Na pia bidada akaahidi kwa kesho hakuna mtu ambaye anaenda kuwa kipofu, na hata ikitokea hivyo basi yule mganga atajuta, kwani kitu ambacho atamfanya hatokaa kisahau. Mama kina Ginika pamoja na Ebere wao wanashangaa tu, huyu bidada anajamini nini? Okay, sawa. Baadaye Ebere anaonekana anatafakari, na hapa nakumbuka kuna mchungaji ambaye anaaminika sana kwenye hiki kijiji chao, na mchungaji huyu alishawahi kutaka kumwoa Ebere ila bidada alikataa. Hivyo hapa Ebere akaona njia nzuri ni kwenda kwa huyu mchungaji na muombe msaada, kwani huyu ndio mtu pekee ambaye anaweza kuwasaidia. Wakati huu huu, wakati bidada anatafakari, yule mganga alikuwa anaona kila kitu. Mjomba akajigeuza na kuwa Ebere, kisha akaenda kwa mchungaji na huku akamwambia mchungaji amekubali kuolewa na yeye. Mchungaji akafurahia sana na mwamba akalala na Ebere, ila baada ya tendo mjomba anaonekana anajutia sana, kwani amelala na mwanamke kabla hajamuoa, hivyo hii itamuaffect kiimani. Muda huu huu Ebere wa kweli anakuja hapa, mchungaji anachanganyikiwa na hapa anaona damu ambazo zinaelekea bafuni, hivyo akazifuata. Mjomba alipofika bafuni kuna kitu ambacho kikamvuta ndani na mjomba akakata moto. Ebere yeye akabakia akiwa analia. Bidada haelewi hata kidogo ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa. Na baada ya mganga kuondoka hapa, akaenda kupiga simu polisi na akaelezea kuwa kuna binti ambaye amemkata moto mchungaji. Mapolisi wakaenda eneo la tukio huku wakamkuta Ebere. Wamba wakamkamata bidada na wakajua kuwa yeye ndiye amehusika na ile tukio, kwani bidada alikuwa na damu mikononi mwake. Sasa huku nyumbani kwa kina Ginika, wazee wa kijiji wamekuja na vyungu na Wamba wanalaani sana juu ya jambo ambalo Ginika ametoka kulifanya kwa mganga. Wamba anasema watake wasitake, kesho ni lazima Ginika na mdogo wake wawe vipofu. Ginika anakuja hapa na bidada anawashusha kipigo wa wazee wa kijiji. Wamba wakakimbia na hapa Ginika akavivunja vivyungu ambavyo wazee wamekuja navyo. Wajomba wenyewe wanashangaa sana, huyu bidada anajamini nini? Hadi mama yake na Ginika mwenyewe anashindwa kuelewa mwanaye anajamini nini. Na kitu cha kushangaza zaidi, kila kitu ambacho anakifanya mwanaye hakuna madhara yote ambayo anayapata. Hivyo mama huyu na yeye akaanza kupata mashaka na mwanaye. Ebere yeye ameshafikishwa katika kituo cha polisi na bidada anasema yeye hajamuua mchungaji, amesingiziwa tu. Bidada anamwomba polisi aongee na ndugu zake, polisi akamruhusu, na hapa Ebere akampiga simu Ginika. Bidada akaenda kituo cha polisi kisha akabananisha mapolisi na kuondoka na mdogo wake. Ginika akasema ana uhakika mdogo wake hawezi kufanya hivi. Bidada akahisi hapo kuna mchezo ambao unachezeka, lakini akasema kivyovyote vile yeye lazima atahakikisha huu mchezo unaisha vizuri na wao ndio wanashinda. Sasa wale wazee wa kijiji baada ya kuzinguliwa na Ginika wakaenda kwa mganga, na hapa wakamuuliza mganga mkakati unaendaje. Mganga akamwambia kesho jambo la kwanza watamfanya Ebere kuwa kipofu, alafu watammaliza Ginika, kwani bidada anawasumbua sana. Wamba wakakubaliana, hivyo kesho inasubiriwa kwa hamu sana. Ebere atakuwa kipofu na Ginika atakata moto. Wamba wameshaweka plani na huu taratibu wameshaufanya kwa miaka mingi sana, hivyo na uhakika hakuna kitu ambacho kitaenda kuwasumbua kwa siku ya kesho. Huku nyumbani kwa kina Ginika nako mama yao anamwambia anamfahamu mganga mzuri sana ambaye anaweza kuwasaidia, hivyo anaambia naye uende huko. Ebere akakubali, ila Ginika akasema yeye hawezi kwenda huko kwani waganga wote ni kitu kimoja, hivyo yeye hawaamini. Ebere na mama yake wao wakaenda kwa huyo mganga. Mganga huyo akamwambia yeye anaweza kuwasaidia, ila akifanya hivyo Hataki kulipwa hela, yeye anataka amue Ebere. Ebere mwanzoni alikataa, ila mama yake akajaribu kumshawishi sana mwanae. Finally Ebere akakubali kuolewa na mganga endapo akiwasaidia. Mganga huyu akona bingo, akona sasa anda kupata piskali. Mjomba akaanza kupiga matambiko, ila mwamba nguvu zake zilikuwa chini sana. Mganga wa kijiji akapata hii taarifa, mzee baba akammaliza huyo mganga. Ebere na mama yake wao wakakimbia, na wajomba wakiwa wapo njiani, mganga mkuu akawatokea na hapa akawaambia anajua kila kitu ambacho wanataka kukifanya, hivyo akawasihi sana wasitake kuikasirisha zaidi miungu yao. Ebere na mama yao wakamwomba msamaha huyu mganga, mganga akasepa zake. Hivyo hapa wajomba akajua shughuli imeshakuwa ngumu, hivyo subiria tu siku ya kesho watoto huyu mama wawe vipofu. Okay, sawa, final siku ya Christmas imeshafika. Ginika anaamka na bidada anaenjoy sana kwani anajua kipofu. Ebere na yeye anakuja hapa, bidada na yeye ana furaha sana kwani kuna jambo ambalo limewapata. Wamba wakasherekea kinoma na wao wakajua hili jambo limeshapita. Huku kwa mganga nako mjomba anaonekana ndio nasiti mambo yake. Kisha baada hapa mjomba akachapa tambiko na huku Ebere akawa kipofu ghafla. Bidada akalia kinoma huku akanamwita mama yake. Mama yake pamoja na Ginika wakaenda pale na hapa wakashuhudia kwa Ebere tayari ameshakuwa kipofu. Ginika akakasirika sana. Bidada akachukua panga na kwenda moja kwa moja hadi katika kilinge cha mganga wao mkuu, na huku Ginika akamkuta huyo mganga akiwa na mwanafunzi wake mpya. Mganga alivyomwona Ginika kwanza yeye mwenyewe akashangaa, kwani alijua kwa Ginika ameshakuwa kipofu, ila kumbe ngoma imekuwa kinyume. Ginika akamchapa biti mganga na hapa akamwambia asipofanya kitu ambacho yeye anakitaka basi atammaliza. Mganga akaona hili ni so, hivyo yeye akayeyuka na kumwacha mwanafunzi wake pale. Ginika akamfuata mwanafunzi huyo mganga na akamwambia yeye ndiye atakaenda kumsaidia mdogo wake, hivyo akamwambia achukue kila kitu ambacho kinahitajika alafu uelekee huko. Huyu mwanafunzi akasema yeye ni mgeni hapa na kuna kitu chochote ambacho anakitambua. Ginika hakutaka kumwelewa, akamwambia afanye achukue kila kitu ambacho kinahitajika alafu uelekee huko. Mjomba anaonekana anaogopa sana, na hapa akachukua baadhi ya vibuyu na kuondoka na Ginika. Na baada muda huyu mwanafunzi pamoja na Ginika wanaonekana wapo na Ebere. Ginika anamwambia huyu mwanafunzi afanye kila analolijua, hakikisha mdogo wake anaona, la sivyo atammaliza. Mjomba akaanza kufanya mafekeche, ila yeye mwenyewe hakuna kitu ambacho anakijua. Mzee baba anajaribu kumridhisha tu Ginika, na Ginika ameshamwambia mdogo wake asipopona basi atammaliza. Mganga mkuu na yeye baada ya kushindwa kumpiga kipapai Ginika akaenda kwa miungu yao, na huku akauliza Ginika ana shida gani, kwa maana ameshindwa kumdhuru. Hapa mjomba akaambiwa baba yake na Ginika ni mmoja wa watu ambao walipambana kuikomboa hii ardhi, na mjomba alifia vitani, ila kabla hajakata moto aliomba miungu yao mtoto wake mmoja awe na nguvu za ajabu, na miungu ikakubali. Hivyo sasa huyu mtu ambaye ana nguvu za ajabu ni Ginika, na kuna mtu ambaye anaweza kumdhuru. Ila mjomba huyu akamwambia huyu mganga mkuu, ili kumshinda Ginika basi inambidi atafute binti ambaye hajawahi kulala na mwanaume yeyote, kisha apigwe dawa, alafu aende akapambane na Ginika, na hiyo ndio itakuwa njia pekee ya wao kumshinda Ginika. Mganga mkuu akakubali na akasema atafanya hivyo. Okay, sawa. Huku upande mwingine mwanafunzi wa mganga mkuu ameshinda kumtibu Ebere, na hapa Ginika anampatia adhabu. Mganga mkuu na yeye ameenda kumwona mzee mmoja hivi, hivyo anamuomba binti huyu mzee kwa ajili ya ile misheni yao. Mzee huyu akakubali, kwani anajua kabisa kwa binti yake hajawahi kulala na mwanaume yeyote. Mganga mkuu akamchukua huyu binti kisha akaenda kumpaka dawa za kutosha, alafu akamwambia akapigana na Ginika. Binti huyu akakubali. Pia kiukweli kweli huyu binti alikuwa anamtamani sana Ginika, hivyo anatamani sana hili pambano na anatamani ashinde, kwani yeye hamkubali hata kidogo Ginika. Bidada baada ya kuchapa dawa za kutosha akafunga safari kuelekea nyumbani kwa kina Ginika, huku akataka pambano na Ginika. Ginika akatoka na hapa akamshughulikia vilivyo huyu binti. Binti huyu akachakaa kinoma. Kisha baada ya hapa Ginika akampandisha kwenye toroli na kumpeleka moja kwa moja hadi nyumbani kwao. Ginika akamchimba biti hadi baba huyu binti. Mzee huyu akataka kumzingua Ginika, ila ndo hivyo, huo uwezo hana. Sasa mzee huyu mtoto wake ameshaumizwa vibaya mno. Mjomba akakasirika sana, kisha akaenda kumuona mganga wa kijiji. Mzee baba akamwelezea kila kitu, mganga mwenyewe haamini, lakini ndo hivyo limeshatokea. Mzee huyu akamwambia mganga kama hili yeye limemshinda, basi yeye atajua kitu cha kufanya ili kulipiza kisasi kwa mwanae. Kisha baada ya kusema haya, mzee baba akasepa zake. Mganga huyu akaona hii vita imeshakuwa ni kali sana, hivyo akaenda tena kuiona miungu yao. Hapa mwamba akaambiwa kwa nguvu za kichawi hawataweza kumzuru tena Ginika, hivyo atafuta vijana ambao wana nguvu na waende wakawahamisha kina Ginika katika hiki kijiji. Mganga akakubali. Huku upande mwingine yule mzee ambaye mtoto wake alipigwa na Ginika, mjomba anaajiri kijana ili aende akammalize Ginika, kwani amemfanya mtoto wake amekuwa kilema. Mzee huyu akamwahidi huyu kijana akifanya hivyo basi yeye atamlipa hela nzuri sana. Kijana huyu akakubali, kisha akaenda kumvizia Ginika na akampiga na kitu kizito. Ginika akazimia. Kijana huyu akajua ameshamaliza kazi, hivyo akarudi sehemu ambayo alipewa kazi na huku akalipa pesa yake vizuri kabisa. Mjomba yeye akajua tayari ameshamaliza kila kitu. Mganga mkuu na Yeye akakusanya vijana kisha kwenda kuwafukuza kina Ebere pamoja na mama yake katika hiki kijiji. Wajomba wameshafukuzwa, hivyo wakahamia katika nyumba ambayo ilikuwa ni wazazi wa mama yake na Ginika, ambayo ipo nje ya hiki kijiji. Lakini hapo wajomba wana huzuni sana, kwani Ebere tayari ni kipofu na Ginika hajulikani yuko wapi. Ginika yeye baada ya kuzimishwa, bidada aliokotwa na mmoja vijana wa mganga mmoja hivi kutoka katika kijiji kingine. Mganga huyu na yeye ni kipofu. Wamba wakamtibu Ginika na bidada akaamka. Kisha baada hapa mganga huyu akamwambia Ginika anajua matatizo ambayo anayo, na hapa pia mganga huyu akamwambia Ginika wazazi wake wameshafukuzwa katika kile kijiji na akamwelekeza sehemu ambayo wamehamia. Mganga huyu akamwambia pia Ginika ye pia alikuwa ni mwanakijiji wa hicho kijiji ambacho Ginika alikuwa anaishi, na huko ndiko alipoteza uwezo kuona kutokana na hizi mila za kipuuzi. Mganga huyu akamweleza Ginika namna ya kuondoa hii mila na namna ya kuwafungua wale vipofu wote. Pia mganga huyu akampatia namna Ginika ya kumshinda huyo mganga mkuu wa hicho kijiji. Ginika akamshukuru sana huyo mganga, kisha akarudi kijijini kwao, na raundi ya kwanza tu bidada akamfuata yule mjomba ambaye alimpiga na kitu kizito. Hapa akamkimbiza sana, na kwa bahati mbaya yule mjomba akagongwa na gari na kukata moto pale pale. Kisha baada hapa Ginika akaenda kwa mganga. Raundi hii mganga akashindwa kupotea, kwani Ginika kuna vitu ambavyo amefundishwa. Ginika akamfuata mganga akamshika kipigo kizito sana na mganga akakata moto. Ginika akachukua mayai kama alivyoelekezwa akayapasua, na watu wote ambao walikuwa wamefungwa macho, macho yao yakafunguka. Na baada hapa Ginika akakichoma moto hiki kilinge. Hivyo kuanzia sasa hii miungu ameshaiondoa katika hiki kijiji. Bidada ameshamaliza kazi na hapa anaelekea sehemu ambayo alielekezwa kwa mama yake na Ebere wapo, na kweli kabisa akafanikiwa kukutana tena na familia yake. Ginika akaelezea kila kitu na akamwambia sasa ameshamaliza hii mila ya kipuuzi. Hivyo akamwambia mama yake warudi katika nyumba yao, kwani hakuna kitu ambacho kitaenda kuwapata tena. Mama huyu akafurahia sana, na baadaye jioni kabisa tunaona Wamba wakiwa wanasherehekea sikukuu ya Christmas na mzigo ukisha hapa. Yo, imekuwa ni good time sana kwa nawe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ila nikwambie hii ni channel yangu mpya, zile nyingine zilifungiwa. Hivyo kama hii ndio mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi jichelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili kwanza kabisa kupata simu zote punde tu unapoziweka hapa. Na pia nikupatie good news kutoka Sasi Buying Area. Katika msimu wa sikukuu tuna punguzo la bei mpaka 10%. Hivyo fika dukani kwetu, jichagulie simu ambayo wewe unaitaka, alafu upate punguzo lako. Duka letu lipo Kariakoo, mtaa wa Likoma na Masasi, opposite na kanisa la KKT. Pia pale Instagram mimi natumia Dula Kid, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwanao kabisa ninazungumza hapa, mimi naitwa Dula Kid. Asante na kwaheri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.